Kabisa, Mungu ni mwema sana.
Mzima?
Mzima kabisa.
Bwana, maombi hajalipa leo.
Kila kitu Mungu anapanga. Siku hii ya leo Mungu apanga tupate sare na tumepata sare. Na hatuhitaji kumlaumu mtu yeyote. Kwenye mpira yote yanatokea. Kwa hiyo sisi tulichokipata ni cha kumshukuru Mungu, tumepata pointi moja kuliko kupoteza kabisa. Kwa hiyo siku ya leo ni kwamba tumeingia na game plan ya kushinda, lakini Coast nao wakajizatiti, tukapata goli mbili kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakaja wakasawazisha. Huo ndio mpira, huo ndio ligi. Ligi huwezi ukashinda mechi zote. Ligi kuna mechi utapoteza, mechi zingine utafanya nini? Utashinda. Huo ndio mpira. Na mtu akiona leo anailaumu Simba, huyo sio mtu wa mpira. Mpira siku zote hii ni marathon. Leo unashinda, kesho unatoa sare. Kwa hiyo Simba leo ushindi kupata sare sio issue mbaya. Tumepata pointi moja, ni kumshukuru Mungu tulipofikia. Tutajipata tarehe 19 tukutana na Yanga Afrika, pointi zetu atarudisha kwa kupitia Yanga Afrika.
Mapungufu yalikuwa wapi leo dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union? Kipindi cha pili wakaweza kuchomoa goli zote mbili.
Kwanza kufanyika hesabu ya kumtoa Mavambo. Yule ndo mwenye timu. Ukishamtoa Mavambo kwenye timu ndio engine yenyewe. Kwa hiyo na wale wakapata mserereko, wakaweza kutushambulia kutolewa kwa. Pili, hata Akajefa. Akajefa hii mechi ya leo haikustahili kucheza, maana anapozesha mipira. Kipindi cha pili ingebidi sabu ifanyike hivi. Akajefa atoke aingie Ngoma. Halafu Mavambo angebaki ya. Pili, Barua ilikuwa muda mwingi sana aingia atoke Kibu Denis. Halafu vile vile angetoka Mutale alafu angeingia nani? Angeingia Wesu wa Wesu. Ndio jinsi sabu ingeleta ushindi siku ya leo. Hiyo ni pili. Tatu, Kamara aache sana kutoka kwenye goli. Kama goli la pili ukiliangalia, alitoka sana. Kwa hiyo ukipata mtaalamu anayejua kuagizia mipira, anaagizia inakuwa ni goli. Lakini juu ya yote, mpira siku zote ni mpira wa nini? Mpira ni kitu cha makosa. Makosa yaliyofanyika leo sio kwamba atakuja kujirudia tena. Na ndio maana ya ligi, na ndio maana ya mechi. Mechi lazima siku moja ushinde, siku moja utoe sare, siku moja ndio hivyo upoteze, ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo leo mtu ukiona anailaumu Simba, huyo sio mtu wa mpira. Mpira siku zote makosa lazima yafanyike. Ndio maana leo kuna watu wengine wamekata tamaa, wengine wamevunjika mioyo kwamba hii mechi ya leo tulistahili kushinda. Ndio hivyo, tumestahili kushinda lakini tumetoa sare. Huo ndio mpira wenyewe. Kwa hiyo wana Simba wala wasio na wasiwasi. Yanga Afrika atalipa hizi point. Mimi ndo nawaambia. Na hakuna siku mnao kusema mimi nikapoteza.
Atalipa kivipi?
Mimi atalipa tarehe 19, nisikilizeni mimi ninavyozungumza.
Dadavua.
Siku zote mchungaji akishasema kitu inakuwa hivyo hivyo. Hakuna kitu ambacho ungesema mimi nikapoteza. Mechi ya leo ninakwambia tarehe 19 Yanga atalipiza hizi mechi, hizi point. Na mtasema mchungaji alisema siku ile mechi na Coast. Mimi kuna vitu naviangalia. Hii mechi ya leo, ngoja nikwambie. Kwanza hii mechi ya leo tumezungukwa sana.
Tumezungukwa?
Tumezungukwa sana wana Simba.
Kwa maana gani hapo?
Tuliambiwa sisi mechi ya tano hatutatoboa. Umeelewa? Je, mechi ya tano tumetoboa? Hatukutoboa. Kwa nini wanasema yale na yanatokea? Maana yake kuna kitu.
Ndio.
Na hicho kitu dawa yake nishaijua kuanzia leo.
Ala.
Ya. Kwa hiyo swala hili halitajirudia tena. Tarehe 19 atakayelipa hizi pointi mbili tulizopoteza ni Yanga Afrika ndani ya Benjamin Mkapa. Maneno haya ya hifadhi na risiti wekeni. Tarehe 19 Yanga atarudisha hizi point tulizozipoteza siku ya leo. Na ninajua kwa nini leo tumepoteza hizi mechi, hizi pointi mbili.
Shida iko wapi mpaka Simba anapoteza?
Shida ni nini nikwambia kiutaalamu? Nikiingia kiroho kuna kazi ilifanyika hapo. Ya. Nikienda ile kitaalamu, kitaaluma ni kama nilivyokuelezea mapungufu ambayo, lakini nikiingia kiroho kuna kazi ilifanyika hapo ambayo imetusababisha leo tupoteze point tatu. Kwa sababu hao watu walizungumza, walisema hivi, nyie mechi ya tano hamwezi kushinda. Mmeshinda sana sare, ndio tulichokiona hapo. Na sisi tunaenda kulifanyia kazi kuanzia leo. Na Mungu ni mkubwa, afadhali wameanzia mechi hii kuliko ingeanzia mechi na Yanga. Wameanzia sasa hivi wametustua. Tunajua ni wapi ambapo panavuja, ni wapi tunaenda kuziba. Kwa hiyo tarehe 19 sisi tunaenda kushinda mechi hiyo.
Lakini miongoni mwa kauli ambazo wamezungumza Ally Kamwe jana, wameibuka na ushindi wa magoli 4, wakasema kituo kinachofuata tutaongeza nyingine moja ili tuweze kuweka mzani sawa. Wana Simba muogopi, pengine labda ile moja inaweza ikawa kono la nyani.
Tuogope nini? Mbona tumeshinda 4, tumeshinda 3 na tumeshinda hapa hapa. Kwa hiyo yale maneno yake tunayozungumza, sisi narudia tena, Ally Kamwe au Yanga Afrika ndio watarudisha pointi zetu mbili tarehe 19. Maneno haya ya hifadhi na risitini katieni nikae mfukoni.
Jeuri hii mnaipata wapi wana Simba?
Mimi kama mimi
Mchungaji, unapata wapi jeuri kama hii?
kuna vitu navijua zaidi kuna watu wengine havijui. Wewe unakumbuka mechi ya kwanza nilizunguka mara 7 hapo, wewe ulikuwepo. Mechi ya pili nikazunguka mara 3. Leo nilizunguka uwanja. Leo mpaka kuchelewa nimechelewa.
Ulijiamini?
Sio kama nijiamini, nimetoka safarini.
Nakwambia mechi zote ambazo nimeshinda hapa, wewe ulikuwepo. Nilizunguka uwanja mara ngapi? Mara 7 mechi ya kwanza. Mechi na nani nakumbuka? Mechi na wale jamaa wale wa nani? Tabora United. Umeona? Na wale jamaa vijana kutoka wapi? Fountain Gate. Ile mechi nilizunguka mara 3. Tulikutana pale. Uongo kweli? Mechi ya Benjamin Mkapa nimezunguka uwanja, sikuzunguka. Nimezunguka. Hii ya leo nimetoka safari na nimechelewa, na nilikuwa nasema Mungu wangu, kwa nini nimechelewa? Na kuja hapa mpira umeshaanza. Basi ikawa too late. Na mambo haya anayafanya mpira kabla hujafanya nini? Haujaanza.
Kwa hiyo kwa matokeo haya ya leo ulaumiwe wewe.
Simba wanibebeshe mzigo mimi ndo nimechelewa. Ningewahi asingetokea matokeo kama yaliyotokea. Maana mara zote nimezunguka uwanja tumepata ushindi. Unajua watu wakiambia hivyo wanaona kama comedy. Comedy, Mungu yupo na Mungu kimwomba anatoa matokeo. Watu hawajajua. Na uchawi upo, na uchawi umeandikwa kwenye Biblia, na uchawi unaweza kuzuia kitu. Yote hayo yapo. Sasa mtu ukizungumza hivi mtu anakuambia eti comedy, comedy. Uchawi kwenye Biblia upo na Mungu yupo. Je, wewe umesimamia wapi? Siku leo tumefanyia mauzauza. Wewe umeona magoli yenyewe jinsi yalivyoingia tu. Unashangaa tu goli limeingia. Limeingiaje? Ndio limeingia hivyo. Na wale wameapa wakasemeje mechi ya 5 sisi hatutoboi. Je, mechi ya 5 tunatoboa? Si ndio wewe unaona? Na mimi nimechelewesha. Na si kitu gani kimechelewesha Mbezi? Yaani ile foreign ya pale ndio imechelewesha yote haya. Yote singetokea haya. Kuna nguvu inatumika humu. Huu uwanja tushaudhibiti. Ila kuna nguvu nyingine imeingia humu ambayo nayo inabidi idhibitiwe. Na tarehe 19 haya maneno ya hifadhi. Tunachukua pointi zetu tutalipiza kwa kupitia Yanga. Na mtaamini maneno. Risiti hizi bahati nzuri mtabaki nazo na mtasema mchungaji alizungumza siku ile. Mimi kitu nikizungumza kitu kama siwezi na nyamaza. Kitu ambacho nakiweza najua kitafanikiwa. Kwa hiyo tarehe 19 pointi zetu watazilipa Yanga. Mimi sina wasiwasi.
Mchungaji, Yanga hii ya Mikael Gamondi au kuna Yanga nyingine?
Yanga ipi? Yanga ipi?
Hii ya Mikael Gamondi ya
Hii ilicheza na Pamba aliyejichokea akashinda goli 5 jana. Wa mtu akatolewa kwa goli la pena, akatolewa kwa wakabaki 8, wakabaki 9. Hii Yanga hii tuzuie sisi.
Kwani kadi nyekundu haikuwa halali?
Nasema hivi, mchezo waliocheza hao watu leo hawatarudia tena kwenye uwanja.
Kwani kadi nyekundu haikuwa halali ile?
Mchezo narudia tena, mimi narudia tena. Mchezo waliocheza leo, magoli jinsi yalivyoingia hapo uwanjani. Mimi mwenyewe ndo nashangaa tu goli nasikia goli. Goli limeingia ingia vipi? Unaambiwa goli. Kila mtu kashikwa na taharuki na kila mtu kakaa uwanjani haamini kilichotokea. Unaongoza goli 2. Timu kama Coast inakuja kurudisha goli zote. Kweli wewe unafikiri inaingia akilini hiyo?
Kwani Coast sio timu nayo?
Mimi nisikilize maneno nayokuambia mimi. Habari ndio hiyo, nakwambia tarehe 19 Yanga watalipa pointi zetu hizo mbili zilizobaki.
Kwa hiyo mnatoa taarifa gani ama mnapeleka ujumbe gani?
Ujumbe ndio huo naupeleka mimi. Tarehe 19 wajiandae, wajue jinsi wanavyofanya. Mimi sikio sitazunguka mara 11 hapo. Wala sitazunguka mara 11. Mimi nitazunguka mara 2 tu.
Kwa maana hiyo, kwa tafsiri yake kuna goli mbili.
Taifa. Mimi nitazunguka mara 2, sijui kitachotokea. Nitazunguka mara hizi tushindane nao safari hii. Na hii ya leo imetokea kwa sababu nimechelewa. Ningewahi yote asingetokea.
Eh?
Yeah. Kwa hiyo ndugu zanguni, wana Simba wala msio na wasiwasi, pointi zetu hazijapotea. Tutazichukua kwa Yanga Afrika.
Mtazichukua
Hasa kwa Yanga Afrika tarehe 19.
kwa Yanga Africa.
Yeah. Naona nimemaliza, asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Turudi tumalize na hili hapa. Wale ambao wanamfananisha Musa Kamara pamoja na Djigui Diarra, unawaambiaje?
Musa Kamara bado ataendelea kubaki Musa Kamara. Stella atabaki vile vile. Leo kuna kitu kawekewa mle. Nye si muone sijui. Kuna kitu kafanyiwa leo pale. Wewe unafungaje Kamara magoli kama yale?
Pin pin.
Tena magoli yenyewe mepesi, kwa sababu naita mepesi yale. Sio magoli magumu. Yaani kama katoka inapigwa mtu kauwai goli. Kwa hiyo kwa jumla Kamara atabaki kuwa Kamara, atabaki kuwa Spider wa Simba na atabaki kuwa kipa bora. Swala leo hili limeisha.
Mchungaji, shukrani sana.
Asante, Mungu awabariki sana.